Ni siku ya baraka tena, ni siku ambayo Mungu alijua akaiweka akaifanya kwa ajili yetu sisi. Ni siku ambayo ilikuwa imekusudiwa kabla kuumba misingi ya ulimwengu. Yeye ambaye Mungu anayetubariki uzima, anayetubariki amani, anayetubariki afya, anayetubariki ushindi, ni yeye Mungu wa Eliya peke yake. Yeye ambaye alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Yeye Mungu akisema amesema. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya huyu aliyekusanyika mahali hapa. Bwana, ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba Mungu, tazama tumekuja mbele zako kula na kunywa na kusikia kutoka kwako, Mungu wa Eliya Mtakatifu Israeli Yesu Kristo, ukajifunua, ukajidhihirisha, ukaonekane waziwazi. Wema wako Yesu ukaonekane juu ya maisha yetu, juu yetu na juu ya kazi za mikono yetu na juu ya familia zetu na juu ya afya zetu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzuri wake. Ni siku ya baraka. Andika somo letu, baraka za Bwana. Baraka za Bwana. Baraka za Mungu hazina majuto. Wewe unaandika somo, andika baraka za Bwana. Bwana Mungu wa Eliya. Siku zote baraka za Mungu hazina majuto. Mungu akikubariki amekubariki. Mungu akikupa amekupa. Mungu hana kigeugeu. Maana si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Akisema amesema. Yeye alisema ikawa, aliamuru na ikasimama. Kwa maana yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Hii siku ya leo ninaachilia baraka kwenye maisha yako. Pokea baraka kwenye ndoa yako, pokea baraka kwenye masomo yako, pokea baraka kwenye afya yako. Mungu anayewabariki ndege wa angani kwa kuwapa chakula, hawafanyi kazi yoyote. Mungu anayewabariki wadudu wa udongoni kwa kuwapa chakula na hawafanyi kazi yoyote, akupe baraka ya chakula, akupe baraka ya mavazi, akupe baraka ya kujenga, akupe baraka ya kuishi vizuri. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 28, nitaanzia mstari wa 2. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata. Mungu anasema kwa kinywa cha mtumishi wake Musa, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata. Ani kokote ulipo, haijalishi leo umeajiliwa, haijalishi leo hujaanza kufanya biashara au hujaanza kufanya kazi, lakini kokote ulipo Mungu ataziamuru baraka nao zitakufuata. Nami leo mtu wa Mungu Eliya ninaziamuru baraka zikufuate hapo hapo ulipo. Pokea baraka za rohoni, pokea baraka za mwilini kwa jina la Yesu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mungu Eliya akubariki unapoingia, unapotoka. Ukienda mjini, Mungu Eliya akubariki. Ukienda kijijini, Mungu Eliya akubariki. Kwa maana yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mwenye mamlaka, anaweza, anatosha, anastahili kuheshimiwa, kuabudiwa. Haleluya. Utabarikiwa mjini. Pokea baraka za mji kwa jina la Yesu. Pokea baraka za mji. Mjini kuzuri, mjini kuna raha. Ndio maana Yesu akasema msihame mjini, msitoke mjini. Yesu mwenyewe alifanya huduma mjini na mashambani, yani mjini na kijijini. Mjini japokuwa kuna gharama, lakini hapo Mungu anasema utabarikiwa mjini. Baraka za mji. Mungu akupe kujenga. Wewe ambaye unaishi mjini na umepanga kwa jina la Yesu, Mungu akupe kujenga. Wewe ambaye unaishi mjini na huna kazi, Mungu akupe kazi kwa jina la Yesu. Mungu Eliya asimame siku ya leo akakubariki biashara, akakubariki wateja, akakubariki kazi, akakubariki cheo, akakubariki mshahara mkubwa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye huna usafiri, unaishi mjini, Mungu akakubariki usafiri. Kama unahitaji usafiri wa baskeli, pokea sana haja ya moyo wako. Unahitaji usafiri wa gari, pokea sana haja ya moyo wako. Unahitaji usafiri wa bajaji, wa pikipiki, pokea sana haja ya moyo wako. Utabarikiwa mjini. Hii siku ya leo ninakubariki baraka za mjini. Pokea baraka za mjini kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ambaye unaishi mjini lakini maisha yako ni ya shida, Mungu wa Eliya akakutoa kwenye shida, akakutoa kwenye huzuni, akakutoa kwenye mateso, akakutoe hapo ulipo, unapoteseka, unapotumikishwa. Mungu akakupe maisha yako na wewe. Mungu akakupe maisha yako na wewe. Hii siku leo, yeye Mungu anasema uliangalia neno lake ili apate kulitimiza, akaliangalia neno lake lililosema na mtumishi wake Musa kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Pokea baraka za mji kwa jina la Yesu. Baraka za mjini, baraka za mji. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Wewe ambaye unaishi mashambani, ni kweli unalima lakini unavuna kidogo. Mungu akakupe baraka za mashamba kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unaishi kijijini na una shamba, Mungu akakupe mashamba kwa jina la Yesu. Mungu akakupe mazao kwa jina la Yesu. Mungu Eliya, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, yeye ambaye alisema neno ikawa na nuru ikasimama, akakubariki mashamba, akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za mashamba kwa jina la Yesu. Mashamba yako yakazae, mashamba yako yakaongezeke, mashamba yako yakalete faida kwa jina la Yesu Kristo. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Mungu akabariki watoto wako kwa jina la Yesu. Nami leo ninaachilia baraka za uzao. Wewe ambaye unahitaji mtoto, umekaa kwenye ndoa muda mrefu. Wewe ambaye unahitaji biashara, unasema nimefanya biashara muda mrefu lakini biashara yangu haiongezeki, miradi yangu haiongezeki, biashara yangu haina wateja. Pokea baraka ya wateja kwa jina la Yesu. Hii siku ya leo Mungu Eliya akasimama upande wako, akakupe baraka za rohoni, akakupe baraka za mwilini pia. Maana Biblia inasema jinsi unavyofanikiwa rohoni na mwilini ndivyo unavyofanikiwa. Pokea baraka za rohoni, pokea baraka za mwilini. Na maanisha pokea baraka za uzao. Kila unachokifanya kikazae kwa jina la Yesu. Kikiwa chema kikaongezeke na kuzidi kwa jina la Yesu. Mungu Eliya, yeye ambaye aliwatoa wana Israeli utumwani, akawabariki nchi ambayo ilikuwa sio ya kwao. Mungu akakutoa kwenye huo utumwa, akainua watu wakakupe mtaji, akainua watu wakakusomeshe, akainua watu wakakulipia ada, akainua watu wakakutetee kwenye hiyo kesi, akainua watu wakakupe yale unayohitaji kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema atainua watu, ataleta watu, atatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu Eliya akatoe watu kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako. Mungu akakubariki, Mungu akakupe kufuga. Wewe ambaye unahitaji kufuga ng'ombe wa maziwa, Mungu akakupe kufuga kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji kufuga kuku wa mayai, Mungu akakupe kufuga kwa jina la Yesu. Sawa na haja moyo wako, Mungu akakubariki baraka za ufugaji kwa jina la Yesu Kristo. Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mungu akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Usipungukiwe chakula. Pokea baraka ya chakula kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka ya chakula. Pokea baraka ya chakula. Maana kula na kunywa ni kalama ya Mungu, ni kalama ya tumbo. Mungu amekupa tumbo, anajua tumbo linahitaji chakula. Pokea baraka ya kula kwa jina la Yesu Kristo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Mungu akubariki unapoingia, Mungu akubariki unapotoka. Mungu Eliya yeye akubariki, yaani akutangulie unapoingia, yeye akubariki, unapotoka yeye akubariki, hadi akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Nami leo nimesema patakatifu sana hapa, ninakuagizia baraka kutoka patakatifu patakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mungu Eliya akakubariki, Mungu Eliya akakutetee, Mungu Eliya akakushindie, Mungu Eliya akakuinue tena. Unahitaji kuinuka. Yeye ni Mungu ambaye anainua nyonge kutoka mavumbini na anahitaji toka njiani. Yeye Mungu Eliya akakuinua hii siku ya leo, nawe pia ukabarikiwe unapoingia, ukabarikiwe unapotoka. Mungu akakupe kutawala, Mungu akakupe kuteka nyara, Mungu akakupe kumiliki kwa jina la Yesu. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele ya macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na maadui wa afya yako, ninasimama kinyume na maadui wa ndoa yako, ninasimama kinyume na maadui wa kazi ya mikono yako. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, ninawashinda wote. Wale wote waliozoea kukushinda leo ninawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao walikuwa wamekuharibu, wameharibu maisha yako, wameharibu familia yako, wameharibu ukoo wako, nami leo ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninawashinda kwa ajili yako, ninawashinda wote. Maana imeandikwa, watakutokea kwa njia moja na watakimbia kwa njia saba, kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, waseme neno nalo litasimama, maneno yao yote waliosema juu yako, kwamba huwezi kufika kokote, kwamba huwezi kufika mbali, kwamba sio kitu chochote. Ninasema hii siku ya leo, ninatengua mashauri yao, ninaangusha maneno yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, ninaachilia baraka. Hiyo baraka ikawapiga maadui zako waliosema tuone kama utajenga, na piga kwa hizo baraka kwa jina la Yesu. Ninawashinda watesi wako wote, ninawashinda maadui zako wote, ninawashinda wote, wale wote waliozoea kukushinda, wale wote waliozoea kukukandamiza, wale wote waliozoea kukukimbiza, nami leo hii siku ya leo ninawashinda kwa jina la Yesu. Ninawashinda, ninawashinda asubuhi, ninawashinda mchana, ninawashinda jioni, ninawashinda na usiku pia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, ninawashinda wote, wale wote waliojipanga kwa ajili yako, nami leo ninawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Waachie uchumi wako, waachie pesa zako, waachie mali zako, waachie washirika wako, waachie moyo wako, waachie afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote walioshika miguu yako huwezi kupiga hatua, wameng'ang'ania, maana imeandikwa hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Nami siku ya leo ninaachilia baraka kwenye miguu yako kwa jina la Yesu, ukapiga hatua moja tena, ukapiga hatua kubwa zaidi tena kwa jina la Yesu Kristo. Oh, maadui, hizo kamba za kuzimu na mauti, hizo kamba za kufunga, zilizofunga miguu yako, zilizofunga miguu ya watoto wako, hawezi kupiga hatua kwenye masomo, zilizomfunga mume wako, hawezi kupiga hatua kwenye biashara, kwenye kazi. Tangia ameingia kazini hajapanda hata cheo. Leo ninasema hao wote waliomfunga, nami leo ninawafunga, na maana imeandikwa, nitakaoifungua duniani na mbinguni itakao limefunguliwa. Ninamfungulia huyo ambaye anakuhusu wewe aliyekuwa amefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka za kusonga mbele, ninaachilia baraka za kuinuliwa, ninaachilia baraka za kumiliki, naachilia baraka za kuinuka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kama neno la Mungu linavyosema ati 28 mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele za macho yako, watakutokea kwa njia moja na watakimbia kwa njia saba, kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi wana nguvu kubwa kiasi gani, haijalishi wamejipanga kiasi gani, haijalishi wanatumia silaha kubwa kiasi gani, lakini tunaye Mungu anayejibu kwa moto. Yeye ni Mungu wa Eliya, yeye Mungu anayemwaga moto, yeye Mungu anayeshusha moto. Kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia moto wa Mungu ukawalame watesi wako, ukawalame maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Huyo anayechukua njia yako, huyo anayechukua barabara yako, huyo anayechukua sehemu yako ya kupita, huyo anayechukua ofisi yako, huyo anayekalia kiti chako, leo ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wote ninawaharibu, wale wote waliokuharibu wewe leo nami ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninawasambaratisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya mtu huyo, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia kazi ya mikono yake, achia biashara yake, achia ajenge, achia ajenge, achia mie kwake kwa jina la Yesu Kristo. Achia apate mtaji, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninawasambaratisha wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Urabushanta. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, wale wote walioshika baraka zako, mfano wa kuanga, walioshika baraka za Danieli, nami leo nasema kwa jina la Yesu Kristo, achia baraka za mtu huyo anayeniamini, achia baraka za mtu huyo anayenisikia, achia baraka za mtu huyo anayenitazama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, achia baraka zake, baraka zake za kuinuka, baraka zake za kutembea, baraka zake za kukimbia, baraka zake za kuinuka, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima amiliki, lazima amiliki, lazima atawale, lazima apande cheo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima nyota hiyo Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, achia ukuu wa mtu huyo. Enyi mashetani mnashika ukuu wa mtu huyo, enyi wakuu wangu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote nazishinda na kuzibomoa, naziharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Eliya na wakemee leo, Mungu wa Eliya na waadhibu leo kwa jina la Yesu Kristo. Mtajificha wapi na uso wa Bwana? Maana uso wa Bwana ni juu watenda mabaya. Enyi watenda mabaya, mnamtendea mtu huyu mabaya, nami leo ninawaadhibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu. Yu nani nyie mnazuia mtu huyu asijenge? Yu nani nyie mnazuia mtu huyu asibarikiwe? Yu nani nyie mnazuia mtu huyu asimiliki? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, ninawasha moto kila mahali, mashariki, magharibi, kaskazi, kusini na kati pia. Yu nani nyie mashetani mnazuia makutano haya? Yu nani nyie mashetani mnazuia makutano haya? Kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto kila sehemu, nawasha moto kila mahali mlipotupa kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana ufanya kitu kizungukia wa mchoro kuokoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Baraka kuokolewa, baraka kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele ya macho yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Ninawali wote kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wote wanaokutokea, ponda wote, pasi wote, piga na kuharibu wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawachoma kwa moto wa Mungu Eliya. Choma wote, choma kazi zao, choma silaha zao zote, choma malazi yao hayo, choma magonjwa yao, choma kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za kukataliwa nazifuta kwa jina la Yesu. Futa, futa, funikiza kwa jina la Yesu Kristo. Na washa moto hao maadui zako waliopanga kuja kukuadhibu kwa jina la Yesu Kristo. Kama hawajakufikia, ninawafikia hapo. Na washa moto kila mahali, na washa moto kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatawanya wote, ninawasambaratisha wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.